Huku wakulima wanaokuza mmea wa pareto wakiendelea kukadiria hasara kutokana na ukosefu wa soko la zao hilo hata baada ya serikali kudai kuinua ukuzaji wa pareto humu nchini, hii leo wafanyakazi wa kiwanda cha pareto mjini Nakuru wamefanya maandamano ya amani wakidai kudhulumiwa na wakubwa wao baada ya kusimamishwa kazi kwa muda usiojulikana. Frank Macharia na habari hiyo kwa kina.
Ni wafanyikazi wa kiwanda cha pareto mjini Nakuru wakilalamikia kile wanachodai ni usimamizi mbaya na kumtaka msimamizi wa kiwanda hiki kueleza sababu ya kuwasimamisha kazi bila hata ilani.
Ile shida ambayo tuko nayo katika hii kiwanda, na today is the saddest day in the history of pyrethrum industry. And this has shown that what we have been telling the public has now been proved, that we have incompetent management, even to handle just an issue which was raised by workers has proved to be very difficult.
If the leaders of this country are hearing us, not excluding the Excellency the President, ni vizuri waweze kutafuta mikakati ya kuaddress issue ya Pyrethrum Board once and for all. Hata tunahitaji hata governor. We don't know where these leaders are. Since yesterday, we have highlighted this, and not once, even letters are with the ministry, parent ministry.
Walifika hapa kama ilivyo ada yao na mara tu wakapata mlango huu umefungwa na kuwepo kwa maafisa wa polisi kuliwatia tumbo joto, maana hawakufahamu kilichokuwa kikiendelea humo ndani.
The madam, Jane Kamau, is inside, is not saying anything. The police are moving round. We don't know what the intention they have. And this is manpower which is wasted, which could have met into use so that the industry can go on.
Na nilipopata nafasi ya kuzungumza na wawakilishi wao, walinieleza kwamba kumekuwepo na kutowajibika kwa afisa msimamizi wa masuala ya wafanyikazi Bi Jane Kamau, huku akidai anafuja pesa za kiwanda, hivyo kulemaza shughuli kiwandani humo.
Sisi tumeamua tutafanya kazi na yeye. Hata kama aliletwa na PS, hatutafanya kazi na yeye. Achukue yeye, aenda pee kazi huko ministry. Mahali pesa ya kukula iko. Hapa hakuna pesa ya kukula. Hiyo ndio kitu tungependa kusema, na sisi haturudi nyuma. Mahali popote yako, kwa sababu ni mtu muoga na ni mtu ambayo ni shy, aambiwe vile ameenda aende kabisa.
I want this message to reach a retired Bishop Wabukala, who is in charge of anti-corruption. Recently, he took an oath that he will deal with the corrupt people. We are sending a message to him that please come to Pyrethrum Board. We have serious corruption case in the board, and Wabukala is sleeping in the job. If Wabukala cannot deliver, let Wabukala resign so that we can have somebody who can deliver. We have many Kenyans who are qualified and can handle that corruption cases.
Awali serikali ya Kenya ilikuwa mojawapo ya nchi zilizonufaika pakubwa kwa uuzaji wa pareto, mmea unaojulikana sana kwa kuwa na madini ya kuangamiza wadudu, lakini hilo likaanza kudidimia baada ya wafanyikazi kukosa malipo, mmea huu ukiwa bado unaendelea kuwa na dhamana katika soko la kimataifa na kwa kutengeneza nafasi milioni 2 za ajira. Sekta hii imeendelea kukumbwa na changamoto si haba, huku serikali ikiendelea kujaribu kurejesha ukulima wa pareto nchini.
Kwa sababu hii ni kampuni ya wakulima, iende kaunti tuone jinsi ya kurudishia wakulima kampuni yao na tuone jinsi inaweza kufanya nini, kufanya kazi.
Kwa sasa hatima ya wafanyikazi hawa pamoja na wakulima wa pareto iko mikononi mwa serikali, na kile wanachodai ni haki itendeke kwao, ikiwa ndio tegemeo kwao na familia. Frank Macharia, Jamvi la MBCI.